Taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bajeti ya Bunge kuhusu hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020, mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2021/22, tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2020/21 pamoja na mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 128 fasili ya 8 ya kanuni za kudumu la Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha taarifa ya Kamati ya Bunge ya Bajeti kuhusu hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020, mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2021/22 pamoja na tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2020/2021 na mapendekezo ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020 pamoja na sheria ya bajeti sura 489. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inapenda kutoa pole kwa Watanzania, kwa wananchi wote kwa kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyeongoza nchi kwa uadilifu mkubwa. Aidha, kamati inapenda kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inapenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuteuliwa na kuidhinishwa na Bunge kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile kamati inampongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kusimamia shughuli zote za serikali kikamilifu. Aidha, kamati inampongeza Mheshimiwa Spika kwa uongozi wake mahiri uliojaa weledi katika kuliendesha bunge letu. Vile vile nikupongeza wewe Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge kwa kazi nzuri unayoifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii pia kuwashukuru Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba mbunge, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni mbunge, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango kwa kushirikiana vyema na kamati wakati inapotekeleza majukumu yake. Aidha, kamati inawashukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Gavana wa Benki Kuu, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na watumishi wa idara na taasisi za serikali kwa ushirikiano wao kwa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii inatoa tathmini ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020/21 na uchambuzi wa mapendekezo ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2021/22 kwa kuangalia viashiria mbalimbali vya kiuchumi, miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali pamoja na mwenendo wa mapato na matumizi. Pia imeainisha maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi zaidi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Taarifa hii imegawanyika katika maeneo makuu 8 kama ilivyoainishwa kwenye taarifa ya kamati iliyowasilishwa mezani. Naomba taarifa yote ya kamati iingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge, yani Hansard, kama ilivyowasilishwa mezani. Tathmini ya mwenendo wa viashiria vya jumla vya uchumi jumla kwa mwaka 2020. Deni la serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa nchi yetu imeingia katika kundi la nchi lenye kipato cha kati cha chini, yani lower middle income country, na kwa kuwa deni letu ni himilivu kwa viashiria vyote vya kimataifa, hivyo nchi yetu inaweza kupata changamoto ya upatikanaji wa mikopo nafuu ambayo serikali imekuwa ikitumia kutekeleza miradi yake. Hatua hii itasababisha serikali kutumia mikopo ya kibiashara kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kamati inashauri serikali masuala yafuatayo: kuangalia uwezekano wa kujipima uhimilivu wa deni kwa kutumia uwiano wa malipo ya deni kwa makusanyo ya mapato ya ndani, kukamilisha haraka mchakato wa nchi yetu kufanyia tathmini ya uwezo wa kukopa na ulipaji, yani credit rating, ili kuiwezesha serikali kupata mikopo nafuu na kwa urahisi. Mikopo yenye masharti ya kibiashara ielekeze katika miradi yenye sura ya kibiashara ili miradi hii ikamilike kwa wakati na kuanza kurejesha gharama za mikopo hiyo. Na nne, kutafuta mikopo yenye masharti ya kati ambayo masharti yake ni nafuu ukilinganishwa na mikopo ya kibiashara. Tathmini ya hali ya umaskini nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inatambua kuwa mojawapo ya hatua kubwa ya maendeleo si tu kukua kiuchumi, lakini pia kuhakikisha umaskini wa mahitaji ya msingi na umaskini wa chakula unapungua. Hivyo serikali iendelee kusimamia vyema sera yake ya elimu bila ada na kutekeleza sera ya idadi ya watu ya mwaka 2092 ambayo inaelekeza wananchi kuzaa watoto wanaoweza kuwahudumia. Kielezo namba 1 kinaonyesha kiwango cha umaskini kwa idadi ya watu ya wanakaya. Kielezo namba 2 inaonyesha kiwango cha umaskini kwa kiwango cha elimu ya mkuu wa kaya. Aidha, kamati inashauri serikali iwekeze zaidi katika sekta ambazo zinahusisha wananchi wengi kama vile kilimo, mifugo na uvuvi ili kuwakwamua kutoka kwenye umaskini. Utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2020/21. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali ilipanga kukusanya na kutumia jumla ya shilingi trilioni 34.88 kutoka vyanzo vya ndani na nje. Kati ya fedha hizo, mapato ya ndani yalikadiriwa kuwa shilingi trilioni 24.07 sawa na asilimia 69. Mapato ya kodi yalikadiriwa kuwa shilingi trilioni 20.33 sawa na asilimia 84.5. Mapato yasiyo ya kodi yalikadiriwa kuwa ni shilingi trilioni 2.92 sawa na asilimia 12.1, na mapato ya halmashauri ni shilingi bilioni 814.96 sawa na asilimia 3.4. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 22.1 sawa na asilimia 63.4 Zilielekezwa kwenye matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 12.78 sawa na asilimia 36.6 zilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi Aprili 2021 shilingi trilioni 24.53 zilipatikana sawa na asilimia 70.3 ya lengo la mwaka. Kielezo namba 2 kinaonyesha mgawanyo wa bajeti ya serikali ya mwaka 2020-2021 kisekta. Mchanganuo wa makusanyo kutoka vyanzo vyote pamoja na mwenendo na matumizi ni kama ilivyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Tathmini ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2020-2021 na mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2021-2022. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja wa 2021-2022 ni wa kwanza katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano, yaani 2021-2022 hadi 2025-2026. Dhima ya mpango huu ni kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Kamati ilifanya uchambuzi wa kina kuhusu mpango wa mwaka 2021 na maendeleo na mapendekezo ya mpango wa 2021-2022 na ingependa kutoa ushauri na maoni katika maeneo yafuatayo. Sekta ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kuendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya afya, huduma za kibingwa, upatikanaji wa tiba, vifaa tiba, kinga, dawa na vitendanishi. Kamati inaunga mkono pia hatua madhubuti zilizochukuliwa na serikali katika kukabiliana na magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza ukiwemo ugonjwa wa uviko 19. Katika taarifa zake, serikali imeeleza kuwa mwezi Februari 2021 imeingiza nchini mitambo 7 yenye uwezo wa kuzalisha mitungi 200 ya hewa ya oxygen kwa siku. Mitambo hiyo itasimikwa kwenye hospitali ya Amana na mikoa ya Dodoma, Geita, Manyara, Mbeya, Mtwara na Ruvuma, ambapo kila mtambo mmoja kwenye hospitali hizo utakuwa na uwezo wa kusambaza gesi ya oxygen katika vituo vya kutolea huduma za afya vipatavyo 18. Serikali imeeleza pia kwamba katika mwaka 2021-2022 itaongeza mitambo mingine ya aina hiyo 12. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kuja na mkakati mpya wa upatikanaji wa fedha ili kuweza kukamilisha maboma 8,004 ya zahanati na maboma 1500 ya vituo vya afya ambavyo vimejengwa kwa nguvu za wananchi. Aidha, kamati inaipongeza serikali kwa nia yake kuhakikisha kwamba zinapatikana shilingi bilioni 149 kwa mwaka wa mwanzo kwa ajili ya kugharamia bima kwa wote, ya Universal Health Care. Hatua hizi zitapunguza changamoto nyingi katika sekta ya afya. Ni vyema serikali ikahakikisha fedha hizi zinapatikana ili mipango hii mizuri iweze kutekelezwa kwa wakati na kwa ufanisi. Sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo. Kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inatambua juhudi zinazofanywa na serikali katika kuboresha sekta ya kilimo nchini kwa kuanzisha programu mbalimbali za kilimo kama vile ASDP1 na sasa ASDP2 kuhakikisha pembejeo zinapatikana kwa wakulima. Hatua hizi zimesaidia kuongeza uzalishaji wa baadhi ya mazao nchini. Hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo, bado kilimo kinakabiliwa na changamoto nyingi zinazopelekea kilimo chetu kutokuwa na tija. Changamoto hizi ni pamoja na uhaba wa masoko endelevu ya uhakika wa mazao ya kilimo, miundombinu hafifu katika maeneo ya uzalishaji, huduma duni za ugani, kutozingatia kanuni bora za kilimo, matumizi ya hafifu ya pembejeo na zana za kilimo, uwekezaji mdogo wa viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo na mabadiliko ya tabia nchi. Hatua zifuatazo zinapendekezwa ili kutatua changamoto za kilimo kwa lengo la kuhakikisha kwamba kilimo chetu kinakuwa na tija: kuhakikisha upatikanaji wa pembejeo, zana za kilimo na mbegu bora kwa wakati na kwa gharama nafuu, kuweka mazingira wezeshi katika uwekezaji kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo, kuhamasisha kilimo cha mkataba na kilimo kitalu, kuboresha mifumo ya upatikanaji wa taarifa za masoko ya mazao, kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Hii ni pamoja na kuimarisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo, yani TADB, kuboresha miundombinu na teknolojia katika kilimo cha umwagiliaji kwa kusimamia hifadhi na matumizi endelevu ya maji, ardhi ya kilimo na mazingira, kuimarisha taasisi za utafiti wa kilimo, ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji na nishati ya umeme ya uhakika unaovutia uwekezaji katika ujenzi wa viwanda vya kusindika mazao ya kilimo, kuimarisha mifumo ya teknolojia, habari na mawasiliano na utashi wa kujitosheleza kwa bidhaa za ndani ikiwemo sukari, mafuta ya kula na ngano, kuboresha miundombinu ya kilimo, kwa mfano kujenga maabara zenye uwezo wa kutoa ithibati ya mazao ya kilimo kitaifa na kimataifa na miundombinu ya baridi, yani cold chains. Serikali ihakikishe inadhibiti magonjwa mbalimbali katika kilimo na serikali itenge na kupima ardhi ya kilimo pamoja na kuongeza bajeti ya kilimo. Uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio na hatua ambazo serikali imechukua katika sekta hii, kamati bado inapendekeza masuala yafuatayo: kuweka vivutio maalum kwa uwekezaji wa viwanda vya kuchakata mazao ya samaki, mazao ya uvuvi, kuweka mazingira bora na kuhamasisha wananchi kufuga samaki, kuhakikisha kwamba vifaranga vya samaki, chakula cha samaki na vifaa vya uvuvi vinapatikana kwa bei nafuu, kuendeleza mapambano dhidi ya uvuvi haramu na kudhibiti utoroshaji wa mazao ya uvuvi. Mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya mifugo inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo kutokuwapo kwa masoko ya uhakika ya mifugo na mazao yake, magonjwa ya mifugo, migogoro ya ardhi baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, Uvamizi wa maeneo ya malisho, kutotumia kikamilifu ranchi za taifa, uingizwaji holela wa mazao ya mifugo kutoka nje ya nchi pamoja na uuzaji wa madawa bandia ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuongeza tija katika sekta ya mifugo, kamati inapendekeza serikali ifanye yafuatayo: iwezeshe upatikanaji wa maeneo ya malisho, chakula na maji kwa ajili ya mifugo, kutenga na kupima maeneo ya malisho katika maeneo mbalimbali nchini, kuimarisha huduma za utafiti wa mifugo, huduma za ugani na mafunzo kwa wafugaji na maafisa ugani. Serikali ifanye uhakiki wa mipaka ili kutatua changamoto kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Kuanzisha na kuimarisha vikundi na vyama vya ushirika vya mazao ya mifugo. Serikali iongeze ulinzi wa viwanda vya ndani vya mazao ya mifugo na pembejeo na serikali iagize mitamba nje ya nchi na kuwauzia wananchi kwa ruzuku pamoja na kuboresha mitamba katika ranchi za taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya maziwa inakabiliwa na changamoto kuu mbili ambazo ni utegemezi wa zaidi ya asilimia 90 ya maziwa yanayozalishwa nchini yanategemea ng'ombe wa asili wanaofugwa na wafugaji wanaohamahama pamoja na gharama za uzalishaji. Changamoto hizi mbili zimepeleka sekta ya maziwa kutokuwa ya ushindani ikilinganishwa na nchi za jirani. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutatua changamoto hizo, kamati inashauri yafuatayo: kuwepo na mfumo wa uzalishaji maziwa utakaopunguza gharama za uzalishaji, kwa mfano uanzishaji wa mashamba madogo ya ng'ombe wa maziwa, kuhakikisha kwamba kunakuwa na upatikanaji wa vyakula vya ziada vya mifugo kwa kuanzisha vituo vya kuuzia vyakula vya mifugo. Hatua hii itapunguza gharama za ufugaji na bei ya maziwa na serikali kuwekea mazingira wezeshi ya ufanyaji kazi kwa maafisa wa mifugo ili waweze kuzunguka mashamba ya mifugo na wananchi na kutoa ushauri kwa wafugaji. Sekta ya utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya utalii ni miongoni mwa sekta za kiuchumi ambazo zimekumbwa na changamoto za ukuaji katika kipindi cha mwaka 2020-2021 kutokana na janga la homa kali ya mapafu iliyoikumba dunia kuanzia mwishoni mwa mwaka 2019. Baadhi ya hatua zilizochukuliwa na mataifa mbalimbali duniani katika kujikinga na janga hilo ikiwemo kufunga mipaka, kusitisha safari za ndege na kuwafungia watu ndani zilichangia kutokuwa vizuri kwa sekta hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaunga mkono mpango wa serikali wa mwaka 2021-2022 kwa kuendelea kuimarisha sekta ya utalii na usalama wa watalii wanaoingia nchini, kuongeza kasi zaidi ya utangaza vivutio vya utalii kama vile Mlima Kilimanjaro, hifadhi ya Serengeti, Ngorongoro na maeneo mengine ya kihistoria ndani na nje kwa kutumia balozi zetu, tovuti na sekta ya michezo. Aidha, kamati inashauri serikali kuongeza kasi ya kuweka mazingira bora yatakayowezesha kuongezeka kwa shughuli za utalii kanda ya kusini na nyanda za juu kusini kwa kukamilisha haraka ujenzi wa viwanja vya ndege, kujenga miundombinu ya barabara, kuhamasisha ujenzi wa hoteli na kisha kuanzisha pakeji za utalii. Tathmini ya utekelezaji wa bajeti za mifuko na mapitio ya utendaji kazi kwa baadhi ya mashirika ya umma pamoja na utekelezaji wa bajeti za mashirika ya umma. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilikutana kufanya tathmini ya utendaji kazi wa mifuko maalum na mashirika ya umma ili kutekeleza takwa hili la kisheria. Maswali yafuatayo yalibainika. Tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya mifuko maalum, yani ring fenced funds. Mfuko wa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko wa maji una vyanzo vikuu viwili vya fedha. Fedha inayotokana na tozo na mafuta ya petroli na diesel na fedha kutoka katika mfuko mkuu wa serikali. Kamati imebaini kwamba utolewaji wa fedha za kutekeleza miradi ya maji kwa miaka miwili mfululizo imekuwa ikitegemea zaidi chanzo cha tozo ya mafuta ya petroli na diesel kuliko fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali. Hadi kufikia mwezi Aprili 2021, fedha zilizotolewa kutoka mfuko mkuu wa serikali ni asilimia 37 tu ya lengo la mwaka na fedha zilizotolewa kutoka kwenye tozo ya mafuta kwenda mfuko wa maji ni asilimia 87 tu ya lengo la mwaka. Mwenendo wa utolewaji wa fedha hafifu kama huu umejitokeza pia kwa mwaka wa fedha 2019-2020 ambapo tozo ya mafuta kwenda mfuko wa maji ilikuwa ni asilimia 74 na fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali ilikuwa ni asilimia 30 tu. Jedwali namba 5 linaonyesha mwenendo wa bajeti ya utekelezaji wa bajeti ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inashauri serikali kuangalia uwezekano wa kufanya mabadiliko katika sheria ya The Road and Fuel Toll Act Cap 220 kifungu cha 4A na kuongeza kifungu kidogo cha C ili kuhakikisha kwamba bei za mafuta zinaposhuka tofauti na bei iliyopo na iliyoshuka itumike kutunisha mfuko wa maji, kwa sababu uzoefu unaonyesha hata bei za mafuta zinaposhuka, bei ya huduma na bidhaa zinazotegemea mafuta huwa hazishuki kwa kiasi kikubwa. Aidha, kamati imebaini kwamba RUWASA haina chanzo mahususi cha mapato na badala yake mapato ya mfuko huu hulazimika kugawanywa mijini na vijijini. Hivyo ni maoni ya kamati kuwa fedha hizi zikipatikana zielekezwe moja kwa moja RUWASA. Hatua hii itasaidia katika kuondoa changamoto ya upatikanaji wa maji vijijini, ukizingatia kuwa katika mwaka huu wa fedha serikali imejielekeza katika kuongeza fedha za kugharimia miradi ya maji. Mfuko wa barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, chanzo cha mfuko wa barabara inatokana na fedha kutoka serikali kuu pamoja na tozo ya mafuta. Kamati imebaini kwamba chanzo kutoka tozo ya mafuta imekuwa ikifanya vizuri tofauti na kile kutoka mfuko mkuu wa serikali. Aidha, kamati inaipongeza serikali kwa kufanya marekebisho kwenye sheria ya ushuru wa barabara na mafuta kwa Kwa kuongeza ushuru wa barabara kwa shilingi 100 kwa kila lita ya mafuta ya petroli na diesel kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara za vijijini kupitia TARURA. Hatua hii itasaidia kuongeza upatikanaji wa fedha kwa TARURA tofauti na ilivyokuwa awali ambapo TARURA walikuwa wakigawana mapato hayo na TANROADS. Jedwali namba 6 linaonyesha bajeti na mgao wa fedha za mfuko wa barabara katika shilingi. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko wa maendeleo ya reli. Katika uchambuzi wa matumizi ya mfuko wa reli, kamati imebaini kwamba kiasi kikubwa matumizi ya mfuko huu yameelekezwa katika reli ya kisasa ya SGR. Ni vyema miundombinu mingine ya reli ya kati nayo ikawa inapata mgao ili kuendelea kuhakikisha inatoa huduma, kwa sababu reli ya SGR haifiki katika maeneo hayo. Mfano wa reli ya Tabora Kaliua, Kigoma Dar es Salaam, Tanga, Moshi hadi Arusha na Tabora Kaliua, Kaliua Mpanda. Endapo fedha zote zitaelekezwa katika SGR na kusahau maeneo haya, tutapoteza manufaa ambayo yanapatikana hivi sasa na hasa usafirishaji wa mizigo. Jedwali namba 7 linaonyesha mwenendo wa makusanyo ya mfuko wa reli. Jedwali namba 7 linaonyesha mwenendo wa makusanyo ya fedha inayotolewa kwa mfuko wa reli. Mapitio ya utendaji kazi kwa baadhi ya mashirika ya umma pamoja na utekelezaji wa bajeti za mashirika ya umma. Shirika ya Wakala wa Meli Tanzania, yani TASAC. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria ya TASAC, majukumu yake ni pamoja na kufanya kazi za wakala wa meli, uhakika wa shehena, uhudumiaji wa nyaraka za wakala wa meli na wakala wa forodha kwa shehena na maeneo yenye maslahi kwa taifa. Majukumu haya yameleta taharuki kubwa kwenye tasnia ya wakala wa forodha nchini kwa sababu TASAC ambaye ni msimamizi, yani regulator wa masuala ya wakala wa forodha, naye anafanya kazi za wakala wa forodha kwa misingi ya utawala bora, swala ambalo kamati inaona si sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inashauri serikali kwamba kufanya mabadiliko kwenye kifungu cha 7(1) cha sheria ya wakala wa meli Tanzania sura ya 415 kwa lengo la kuweka ukomo wa TASAC kujishughulisha tu na mizigo na bidhaa nyeti za serikali kama vile silaha, nyara za serikali, madini na mitambo inayohusiana na madini katika uchimbaji na uandaji wa shughuli zingine za masuala ya wakala wa forodha ziendelee kwa sekta binafsi na TASAC aendelee na shughuli zake za usimamizi. Utendaji kazi pamoja na majukumu ya TIRDO, TEMDO na CAMARTEC. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ya bajeti ilipata fursa ya kukutana kwa pamoja na mashirika ya TIRDO, TEMDO na CAMARTEC na kubaini masuala yafuatayo. Taasisi zote hizi ni muhimu kwenye kuendeleza uchumi wa viwanda. Kuna uhaba mkubwa sana wa fedha kwa ajili ya utafiti na kuendeleza teknolojia zinazogunduliwa ambazo nyingi ni za bei nafuu na zinaendana na mazingira ya taifa letu. Ugunduzi unaofanyika unakosa viwanda vya ndani vyenye uwezo wa kuzalisha bidhaa kwa wingi ili wafikie wananchi, na taasisi hizi hazijulikani kwa wananchi pamoja na umuhimu wake katika taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kubaini masuala hayo, kamati inashauri serikali yafuatayo: kuangalia uwezekano wa kuunganisha mashirika hayo ili liwe shirika moja lenye nguvu na litakalotengewa bajeti ya kutosha kwa ajili ya maendeleo ya viwanda. Ziangalie ajenda za utafiti za kitaifa mahususi kwa ajili ya kuendeleza viwanda nchini na kulinda ugunduzi na kuhakikisha kwamba ugunduzi huu unatumiwa na Watanzania wengi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2021/22 kati ya vipaumbele ilivyojiwekea ni pamoja na kuimarisha uzalishaji viwandani kwa kuimarisha taasisi za utafiti na maendeleo ya viwanda kilimo zikiwemo taasisi hizi. Aidha, ili nia hii njema iweze kufanikiwa, serikali ione haja kuzisaidia taasisi hizi za kifedha. Katika mwaka wa fedha 2021/22, taasisi za utafiti zimetengewa fedha za ndani shilingi bilioni 3.5 tu, kiwango ambacho kamati inaona hakitoshelezi, hasa ukizingatia kazi kubwa na majukumu iliyonazo taasisi hizi. Kamati inaamini endapo mapendekezo haya yatafanyiwa kazi, taifa litaona umuhimu wa manufaa ya mashirika haya ambayo hivi sasa hauonekani kwa kiwango kilichokusudiwa. Sura ya bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imepanga kukusanya na kutumia jumla ya shilingi trilioni 36.33, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 4 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2020/21 ya shilingi trilioni 34.88. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 23 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ikiwa ni asilimia 63 ya bajeti yote, na shilingi trilioni 13.33 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo sawa na asilimia 37 ya bajeti yote. Bajeti ya maendeleo inajumuisha shilingi trilioni 10.37 fedha za ndani na shilingi trilioni 2.96 fedha za nje. Uchambuzi wa sera za mapato na sera za matumizi ni kama inavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Hatua za kikodi zinazopendekezwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nianze kwa kutoa pongezi kwa serikali ambayo kwa kiasi kikubwa imechukua na kuzingatia mapendekezo ya kamati ya Bunge ya bajeti. Maeneo yaliyoguswa na hatua mbalimbali za kodi na usimamizi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imefanya uchambuzi wa hatua mbalimbali za kikodi na kubaini kwamba hatua hizo zimegawanyika katika makundi makuu 7 kama inavyoonekana kwenye taarifa ya kamati yangu. Maoni na mapendekezo ya kamati kuhusu hatua za kikodi. Mheshimiwa Naibu Spika, Wakati Waziri wa Fedha na Mipango akiwasilisha hotuba yake, alitoa rai kwa Watanzania kwamba tujifunge mikanda ili kuchangia zaidi mapato ya serikali. Kamati inakubaliana na kauli mbiu hiyo. Hata hivyo, kila hatua ya kikodi inayopendekezwa itachambuliwa kikamilifu na kamati na kutoa mapendekezo kwa bunge lako tukufu pindi serikali itakapoleta mbele ya bunge lako tukufu mswada wa sheria ya fedha kwa mwaka 2021, yani the Finance Bill 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inatambua pia kwamba baadhi ya vyanzo vipya vya mapato vilivyopendekezwa vinaenda kuongeza gharama za baadhi ya huduma na bidhaa nchini. Ongezeko hilo litachambuliwa kwa undani ili kuhakikisha kwamba serikali inaongeza mapato yake bila kuathiri shughuli za uchumi. Hata hivyo, pamoja na kwamba mswada wa fedha bado haujawasilishwa, kamati na maoni na mapendekezo yafuatayo kwa hatua za kodi zilizopendekezwa na serikali. Serikali lazima ifuate utaratibu wa kikanuni kwamba inapowasilisha bajeti ya serikali bungeni iwasilishe sambamba na mswada wa sheria ya fedha ili kamati ipate muda wa kutosha wa kuupitia na kuchambua pamoja na kuwaita wadau ili kupokea maoni yao. Pili, serikali kuweka utaratibu wa kutoa ufafanuzi wa HS code zilizoguswa katika bajeti ya serikali zinazohusiana na bidhaa na malighafi ni zipi, ili waheshimiwa wabunge na wananchi wajue ni bidhaa zipi na malighafi zipi zinaguswa. Utaratibu uliopo hivi sasa hauleti uwazi kwa jambo ambalo bunge linatakiwa kuidhinisha. Na tatu, serikali kuangalia upya ushirikishwaji wa wafanyabiashara na wazalishaji wa ndani kwa hatua za kikodi ambazo zinapendekezwa katika sheria ya forodha ya Afrika Mashariki. Utaratibu uliopo hivi sasa hautoi fursa ya kutosha kwa sekta binafsi nchini kushiriki kikamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maoni ya ujumla ya kamati kuhusu hatua mbalimbali za kikodi, kamati ina maoni yafuatayo katika baadhi ya sheria za kodi ambazo zimependekezwa kufanyiwa mabadiliko. Sheria ya kodi ya mapato sura ya 332. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inapendekeza kuweka kodi ya zuio kwa kiwango cha 2% kwenye mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi yanapouzwa kwenye kampuni na mashirika yote yanayojihusisha na usindikaji na ununuzi wa mazao. Hatua hii itakuwa na madhara makubwa sana kwenye bei ambazo wakulima watalipwa na makampuni hayo. Ni lazima serikali ikafikiria upya uamuzi huu kwa sababu bado kilimo chetu kina changamoto ya kuwa duni, hivyo kutokuwa na tija inayotakiwa, yaani mavuno madogo ukilinganisha na gharama zinazotumika. Changamoto ya upatikanaji wa masoko ya uhakika kwa mazao, kwa mfano msimu wa mahindi kwa msimu uliopita. Hata hivyo haileti maana hata kidogo mkulima ambaye siku zote tumesema hajaweza kufaidika na kilimo chake, tunatakiwa kumtwika mzigo mwingine mpya. Jambo hili linaweza kupelekea au kusababisha mazao yao kama kahawa, mazao yao yakawa yananunuliwa au kuuzwa kwa bei ya chini kwa kisingizio cha kodi hii ya zuio. Sheria ya kodi ya majengo sura 289. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inapendekeza kuanza kutoza kodi ya majengo kupitia mashine za luku. Ubunifu huu una lengo la kupanua wigo wa mapato ya serikali na kufanya ukusanyaji wa kodi hii kuwa rahisi. Uamuzi huu unaenda na tamko la serikali la awali la kurejesha ukusanyaji wa kodi hii kwa serikali za mitaa ambazo zina rasilimali watu katika ngazi zote za kukusanya kodi hii. Pamoja na ubunifu huu kuna kuwa mzuri, unaenda kinyume na sheria ya kodi ya majengo ambayo inaangalia majengo ambayo yako kwenye maeneo yanayotakiwa kulipa kodi hiyo, yani rateable areas. Mapendekezo haya yanachukua nyumba zote zenye umeme hata zile ambazo ziko vijijini, kwa hiyo zinapaswa kulipa kodi hii kinyume na utaratibu uliowekwa kwenye sheria ya majengo, sheria ya kodi ya majengo. Mheshimiwa Naibu Spika, mapendekezo haya hayatoi msamaha wa taasisi za umma na majengo mengine ya umma ambayo yanatumia umeme lakini kwa mujibu wa sheria ya kodi ya majengo yamesamehewa kodi hiyo. Aidha, kuweka kiwango mfuto kwa nyumba zilizoko mijini na vijijini ni kuwaumiza wananchi ambao wanaishi vijijini. Kamati inashauri serikali kwamba ubunifu huu uende sambamba na kufanya utathmini wa nyumba na kutumia luku kama namba ya mlipa kodi, na kila luku itozwe kulingana na nyumba ambayo luku hiyo ipo. Utaratibu maalum uwekwe kwa majengo ya magorofa ambayo yana mkazi zaidi ya moja kama apartments. Hatua hii italeta mapato zaidi kuliko utaratibu huu unaopendekezwa. Mabadiliko ya kanuni mbalimbali yaliyojitokeza katika hotuba ya bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba ya bajeti ya serikali imeonyesha kwamba kuna kanuni mbalimbali ambazo zinaenda kufanyiwa mabadiliko. Ieleweke wazi kwamba kanuni hazitabadilishwa kupitia mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2021 kwa sababu mswada unagusa sheria mama tu. Hivyo ni wazi kwamba kamati ya sheria ndogo ambayo ndio hupitia kanuni hizo inatakiwa kuzipata mapema iwezekanavyo ili kutekeleza masharti ya kifungu cha 34 cha sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza ambacho inataka kanuni zote zinazobadilishwa kuwasilisha bungeni mara baada ya kutangazwa kwenye gazeti ya serikali ndani ya siku 6 katika mkutano wa bunge unaofuata. Maoni na mapendekezo ya kamati ya bunge ya bajeti kuhusu bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Utaratibu wa uibuaji na ugharamiaji wa miradi ya kuongeza mapato ya halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imefanya upembuzi kwenye mchakato wa uibuaji, uidhinishaji na utolewaji wa fedha kwa ajili ya miradi ya kimkakati ya halmashauri ili ijitegemee kimapato na kubaini kwamba utaratibu uliopo japo ulikuwa na nia ya kuiwezesha halmashauri ambazo zinajiweza tayari ili jitegemee, umekuwa unaumiza sana halmashauri ambazo ukusanyaji wake wa mapato ni duni. Hali hii inatokana na ukweli kwamba wakati wa kuzipima zote zinawekwa katika kundi moja. Mbili, pia kwa halmashauri zinazoonekana kuwa na wigo mdogo wa ukusanyaji wa mapato, viongozi wake huwajibishwa ilhali hakuna uwezeshaji wowote wa kuongeza mapato uliofanywa na serikali kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, hivyo ni vyema utaratibu huu ukabadilishwa na badala yake ukaangalia kwanza halmashauri zenye hali mbaya na zenye uwezo wakati kutokana na wigo mdogo wa mapato, kisha ndio ziangaliwe zile zenye hali nzuri ya ukusanyaji wa mapato ili kuleta usawa. Ugharimiaji wa miradi ya maendeleo ya TANAPA na hali ya sekta ya utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaipongeza serikali kwa uamuzi wake wa kuwa inatoa fedha za matumizi mengine kwa mamlaka za TANAPA, NCAA na TAWA kwa miezi miwili unapoanza mwaka wa fedha na kuendelea kutoa kwa mwezi mmoja mmoja kila mwezi. Hatua hii itaziwezesha taasisi hizi kuwa na akiba ya fedha kwa kukidhi mahitaji ya mwezi unaofuata katika kipindi chote cha mwaka. Katika mwaka wa fedha 2020/21 fedha za mamlaka hizo zilipitia fungu 7, yaani ofisi ya msajili wa hazina, ambapo hadi mwezi Aprili 2021 jumla ya shilingi 227.5 bilioni zilitolewa kwa taasisi hizo. Kati ya fedha hizo shilingi 68.4 bilioni ni kwa ajili ya mishahara na shilingi 139.3 bilioni kwa ajili ya uendeshaji wa TAWA na shilingi 19.8 bilioni ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo imebainika kwamba ulipaji wa fedha za TAWA za WMA ambao ni walinzi wa hiari wa hifadhi pamoja na miundombinu ya barabara zimekuwa hazilipi kwa wakati. Aidha, miundombinu katika baadhi ya hifadhi ambazo zinaziingizia taifa mapato kama vile Serengeti na Ngorongoro zimeharibika na hazipitiki kwenye baadhi ya maeneo. Serikali lazima itambue kwamba matumizi katika masuala ya uhifadhi wakati mwingine hayatabiriki. Kwa mfano, changamoto za ujangili, magonjwa ya wanyama, uvamizi wa wananchi kwenye maeneo ya hifadhi na uvamizi wa wanyama kwenye makazi ya watu. Maduka ya kubadilishia fedha za kigeni. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia udhibiti wa biashara ya maduka ya kubadilisha fedha nchini uliofanywa na Benki Kuu mwaka 2019 ilipelekea kufungwa kwa baadhi ya maduka hayo. Hatua hii ilikuwa na lengo la kuhakikisha kwamba biashara hiyo inafanywa kwa mujibu wa sheria na kanuni za Benki Kuu. Aidha, hatua hii ilisababisha uhaba wa upatikanaji wa huduma ya ubadilishaji wa fedha za kigeni nchini kutokana na huduma hiyo kutotolewa kwa kiasi kubwa, huduma hiyo kutolewa kwa kiasi kubwa na mabenki na maduka binafsi machache. Adha hiyo ilisababishwa na mabenki kutofanya kazi kwa masaa 24 na kutofunguliwa siku za Jumapili, swala ambalo lilisababisha usumbufu kwa wahitaji. Mabenki kuwa na matawi machache ambayo yapo mbali na maeneo ambayo huduma hiyo inahitajika. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia changamoto hizo, kamati inashauri serikali kufanya mapitio ya kanuni ya uendeshaji maduka ya kubadilisha fedha ya mwaka 2009 ili kurahisisha ufunguaji na uendeshaji wa maduka hayo. Mfumo wa stempo za kodi za kielektroniki, yaani electronic tax stamps. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inatambua faida za mfumo wa kodi za kielektroniki. Faida hizo ni pamoja na kupata taarifa sahihi za uzalishaji wa viwandani na hivyo kukusanya kodi stahiki ya ushuru wa bidhaa pamoja na kodi ya makampuni. Uwezo wa utambuzi wa bidhaa halisi na zisizo halisi, kuondoa udanganyifu wa baadhi ya wazalishaji na wafanyabiashara wasio waaminifu. Changamoto kubwa ya mfumo huu ni gharama kubwa zinazotozwa kwa stempu. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inashauri mambo yafuatayo. Kwanza ni kuangalia uwezekano wa mfumo huu kutumika katika bidhaa nyingine ambazo zinazalishwa na kupitia conveyor belt ili kupunguza wigo wa kodi, wigo wa ukusanyaji wa taarifa na inaweza kupunguza gharama za stempu. Bidhaa zinazopendekezwa ni pamoja na saruji, mafuta ya kula na mabati. Pili ni serikali kukaa na mkandarasi na kufanya marejeo ya viwango vya utozaji wa stempu ili visiwe gharama kwa wazalishaji. Na tatu ni kuwa na mkakati wa wataalamu wa ndani kuendesha mfumo huo pindi mkataba na mkandarasi wa sasa utakapokamilika. Utaratibu wa uwasilishaji wa maoni ya kamati za Bunge na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ya bajeti imebaini kwamba utaratibu uliopo wa uwasilishaji wa mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya forodha ya Afrika Mashariki haushirikishi wafanyabiashara wa ndani kama walivyo wenzao wa nchi jirani kabla ya serikali kupeleka mapendekezo hayo. Aidha, kamati imebaini kwamba baadhi ya maamuzi ambayo serikali inaridhia katika jumuiya yanakuwa na athari hasi kwa wafanyabiashara na wazalishaji wa ndani, yanatoa manufaa kwa wazalishaji wa nchi jirani, nchi nyingine wanachama. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inashauri serikali kuandaa utaratibu maalum utakaojulikana na wafanyabiashara wote ili washiriki kikamilifu katika mapendekezo ya Tanzania yanayoenda katika jumuiya ya yale katika jumuiya yale ya nchi wanachama yanayopelekwa katika jumuiya. Aidha, ofisi ya Bunge ione haja ya kuandaa utaratibu wa ndani na wa kikanuni utakaotoa fursa kwa kamati za Bunge kuyapitia na kupata maoni ya umma kupitia public hearing, ili maoni haya yanaporidhiwa na nchi yao yameshirikisha wadau kwa kiasi kikubwa.
Taarifa ya utekelezaji wa bajeti, yani compliance report. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria ya bajeti sura ya 439 kifungu cha 56 kifungu kidogo cha kwanza, serikali inatakiwa kuandaa na kuwasilisha bungeni taarifa ya utekelezaji wa bajeti kila baada ya miezi 6. Kifungu hichi kilifanyiwa mabadiliko mwaka 2017 na kubadilisha uwasilishaji wa ripoti ya utekelezaji wa bajeti kutoka miezi 3 iliyokuwepo hadi miezi 6 sasa. Mabadiliko haya yamekuwa na changamoto kubwa sana katika utekelezaji wake katika maeneo makuu mawili. Kwanza ni kuchelewa kufuatilia taarifa utekelezaji wa bajeti kwa miezi 6, na pili kushindwa kutoa maoni na mapendekezo katika utekelezaji wa bajeti kwa mwaka husika ili kurekebisha kasoro ambazo zinaweza kuwa zimejitokeza. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nihitimishe. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kukushukuru wewe kwanza kunipa fursa na kuniamini kwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya bajeti. Aidha, napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, na Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni, mbunge naibu waziri wa Fedha na Mipango, kwa ushirikiano wao kwa kamati. Nawashukuru Katibu Mkuu na wataalamu wote kutoka Wizara ya Fedha na Mipango ambao walishirikiana na kamati katika zoezi la majadiliano. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya pekee kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Omar Kigua, makamu mwenyekiti wa kamati, na wajumbe wote wa kamati ya madini kwa umahiri, umakini na ushirikiano wao walionipa wakati wote wa kupitia na kuchambua bajeti kuu ya serikali na hatimaye kukamilika kwa taarifa hii. Naomba majina yao kama ilivyo katika taarifa yangu yaingie katika kumbukumbu rasmi ya Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi pamoja na watendaji wote wa ofisi ya Bunge kwa kuwezesha kamati kukamilisha kazi kwa wakati bila kukwama. Aidha, napenda kumshukuru mkurugenzi wa idara ya bajeti ndugu Michael Kadebe, mkurugenzi msaidizi Matthew Kileo na makatibu wa kamati hii ndugu Godfrey Godwin, Emmanuel Robi, Lilian Masabala na Wilfred Akasi kwa kuratibu vyema shughuli za kamati pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu na hatimaye kukamilika kwa taarifa hii kwa wakati. Napenda pia kuwashukuru watendaji wote na wa idara na vitengo husika vya ofisi ya Bunge kwa kuhakikisha kwamba taarifa hii inatoka kwa wakati na kwa ubora. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.